KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji na karibu katika taarifa za KTN Leo, ikiwa katika siku hii baadhi ya wahubiri na makasisi mjini Nyeri wamefanya maandamano kupinga ada wanayotozwa na kaunti hiyo, kuhakikisha kuwa kila wanapofanya mahubiri katika eneo lolote ama uwanja wowote watatozwa ada. Swali ikiwa ni je, watozwe ada ama wasitozwe? Ni mojawapo ya taarifa tulizokuandalia, lakini kwanza tupate vidokezo. Kigezo kinahitajika kutumika wakati wa kusajili nyumba za ibada. Wakenya watoa maoni yao. Pendekezo la kuyatoza makanisa ushuru yasababisha maandamano katika kaunti ya Nyeri. Mwanasheria mkuu asema serikali ya Kenya haitalazimisha yoyote kutoa ushahidi katika mahakama ya ICC jinsi ilivyoagizwa na Bensouda. Na michezoni, Geoffrey Mutai na Emmanuel Mutai kuonyeshana ubabe kwenye mashindano ya London Marathon. Ni nani ataibuka mshindi kati yao? Karibu mtazamaji, jina langu ni Mashirima Kapombe. Katibu katika Wizara ya Elimu Richard Belio Kipsang amefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu kuhojiwa kuhusu kandarasi ya kutoa tarakilishi kwa darasa la kwanza katika shule za umma. Katika mahojiano hayo, Belio alitakiwa kueleza ni kwa nini kampuni inayofahamika kama Olive ndiyo iliyopewa kandarasi hiyo ya kutoa vipakatalishi. Vile vile, kamati ya bunge ilihoji kwa nini vifaa vingine kama vile projekta na mashine ya kutoa nakala au printer ukipenda vilijumuishwa katika zabuni hiyo ilhali havikuwa na umuhimu wowote kwa wanafunzi wa darasa la kwanza.
Have you trained the teachers who teach higher classes students? Because here I thought we are targeting standard one. Now we are talking about students from other classes. Are the computers going to be shared between standard one pupils and students from other classes?
This report, page 3, last paragraph. Now, curriculum for everything and everything for class 3 to 8 is done. But interestingly, for class 1, for which is our target, nothing has happened up to now. Yes. Yes. Are you there? I have a feeling some people in the ministry could be scuttling our efforts.
Yes. I would want to make it clear that the laptops are targeting class 1 children. It is targeting class 1 children. The only thing is that we are foreseeing a situation where if we maintain the laptops in school, when our class 1 children go home, let's say at 12 o'clock, then we can make it available to other people who may want to use it. But the primary target of this particular equipment are our class 1 children.
In that last clause, Standard 1 content, Standard 1 and 2 content shall be available later in the year. What is that that is read now?
What I can say is that if you see on 1.1, we have said first phase of implementation process, development and sharing of concept note May to July. And I'm saying that particular aspect, when I say later part of the year, it was that later part of the year of 2013. And I'm assuring you now that as of today, the content is ready. And we are sorry of that oversight. But the later part of the year was the later part of 2013.
Tukielekea Nyeri sasa, wahubiri katika kaunti hiyo hawana furaha na wanasema wameghadhabishwa na hatua ya serikali ya kaunti hiyo ya kutaka makasisi kulipa kodi na kila mkutano unatozwa ada fulani sawia na matangazo wanayotoa. Mkutano aina ya Crusade utavutia ada ya shilingi 10,000 pamoja na ada nyinginezo. Tangazo litatozwa ada ya shilingi 5,000 na kadhalika. Aidha, wamejitetea na kusema kuwa hawalipishi wakazi wa Nyeri kwa huduma wanazotoa, kwa hivyo ni kwa nini wao walipe? Carol Nderi na taarifa ifuatayo.
Makasisi kutoka kaunti ya Nyeri wamekerwa na pendekezo la serikali ya kaunti la kuwataka viongozi hao wa kidini kutozwa ushuru. Mswada huu tayari umesomwa awamu ya kwanza na unasubiri kujadiliwa katika bunge la Nyeri.
In that finance bill, the church has been classified with businesses
Kwa pamoja, makasisi hao walifululiza moja kwa moja kwa afisi ya gavana wa Nyeri kuwasilisha malalamishi yao. Baadhi ya vipengee vinavyowaghadhabisha wahubiri hao ni kama vile kutozwa shilingi 10,000 kwa sala za hadhara, ukipenda crusade,
that we pay 10,000 shillings per day. So if you are to hold a crusade of 5 days, then you are to pay 50,000.
huku wakidai kuwa wanawakilisha makanisa 1200 katika kaunti hii. Walijitosa kwenye sala wakisema serikali ya kaunti inastahili kukombolewa na wasimamizi wake kuguswa na kukumbuka kuwa wahubiri hutoa huduma mwafaka kwenye jamii na hivi basi hakuna haja ya kuwakandamiza.
The church is not driven by profit or returns. And number three, the church offers its services free of charge.
Ada zaidi zinazowakosesha raha ni kama
Outside the stadium, we are being charged 80,000 per day. Outside the stadium, in the rural areas, when you go to any village to preach, you are being charged 5,000 per day.
kupitia kiongozi wa wafanyikazi Duncan Maina Mathenge, jibu litatolewa kwa muda wa siku 7.
We will try and prepare a memorandum as the executive and engage the committee of finance.
Na je, wakazi wa Nyeri wana maoni yepi kuhusu pendekezo hili?
Walipe kodi, sababu pesa tu wanaweka mfuko.
I don't think it is fair. I don't think it's even godly to charge the churchmen any fees.
Isipokuwa ni ile pesa tu wanapata kwa washirika, hana income.
Watozwe kodi.
Mtazamaji, bila shaka hakuna pingamizi kuwa hili ni suala linaloibua mseto wa hisia. Na je, kwa maoni yako mwenyewe, makasisi watozwe ada au wasitozwe? Carol Nderi, KTN, nikiwa katika kaunti ya Nyeri.
Mtazamaji, katika muda usiokuwa mrefu nitakuletea taarifa nyingine inayofungamana na hiyo kuhusiana na hatua unazopaswa kuchukua kabla ya kufungua kanisa. Lakini kabla ya hayo, ni majonzi kwa familia moja baada ya kijana mwenye umri wa miaka 25 kusemekana kutumbukia katika shimo la kupitisha maji taka katika mtaa wa Eastleigh. Maafisa wa baraza la jiji wapo katika eneo hilo la tukio wakijaribu kila wawezalo, lakini kufikia sasa bado hawajaweza kuuopoa mwili huo. Francis Mtalaki anaarifu.
Ni katika bomba hili la kupitishia maji taka ambapo kijana huyo mwenye umri wa miaka 25 anasemekana kukwama ndani. Maafisa wa baraza la jiji wakijaribu kila wawezalo kuupoa mwili wa jamaa huyo ambao umekwama ndani katika mtaa wa Eastleigh. Kijana huyo anasemekana kupotea wiki moja iliyopita pale alipokuwa na rafiki zake wawili, lakini hata baada ya rafiki yake kupiga ripoti na familia yake kufanya kila juhudi za kumtafuta, habari zilizowafikia ni za kijana huyo kukwama hapa, wakibaki na maswali chungu nzima iwapo kulikuwa na njama ya kumwangamiza kijana huyo.
After Thursday sasa ndio walikuja hao wa City Council wakafunga hiyo shimo. Up to now hiyo shimo imefungwa. Ona sasa ndio tunajaribu tuone kama watatoka hapa waende wakamwangalia pande ile ya juu.
Tumeenda police station, police station inatuambia ni kazi ya city council. Ukaenda kwa city council anakuambia ni kazi ya polisi. Sasa wanatuvurutania hivi, sijui kile walikuwa wanataka katikati ya hiyo.
Iliwachukua wenyeji kutambua kisa hiki baada ya choo cha jamaa mmoja kukwama, na ndiposa aliweza kuwajulisha maafisa wa baraza la jiji kujaribu kutatua swala hilo. Kufikia sasa mwili wa jamaa huyo bado umekwama ndani. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.
Kenya haitamlazimisha yoyote kutoa ushahidi katika mahakama yoyote ile. Huu ndio msimamo wa serikali kuhusiana na ombi lililowasilishwa na kiongozi wa mashtaka kuhusiana na kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto. Bensouda anataka Kenya iwaagize mashahidi waliojiondoa kufika ICC kutoa ushahidi, lakini mwanasheria mkuu anasema hatua hiyo ni kinyume cha sheria. Zubeida Koome anaeleza jinsi sheria inavyosema kuhusu mashahidi.
Veuillez vous lever.
Ni kwa kunukuu kifungu cha 64 kipengee cha 6b na kifungu cha 93 cha mkataba wa Roma kuhusu mashahidi, ambapo kiongozi wa mashtaka wa ICC Fatou Bensouda alituma ombi kwa majaji wa Trial Chamber 5A akitaka serikali ya Kenya kuagiza mashahidi kutoa ushahidi katika kesi dhidi ya William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Kipengee hiki kinasema kuwa mahakama inaweza kuomba usaidizi wa serikali ya taifa husika kupata ushahidi wakati wa kesi. Bensouda aliwasilisha ombi hili tarehe 28 mwezi Novemba mwaka uliopita na tarehe 29 mwezi Januari mwaka huu mahakama hiyo ikaagiza Kenya kujibu kwa kuandika ombi hili. Na hii leo basi mwanasheria mkuu kwa niaba ya serikali ya Kenya amesema kwamba Kenya haitalazimisha shahidi yeyote kutoa ushahidi katika kesi hii. Githu Muigai ambaye anatarajiwa kutoa sababu zaidi kikao cha kusikiliza ombi hili kitakapoandaliwa siku ya Ijumaa wiki hii, ameeleza kuwa kwa kuzingatia kifungu cha 93 kipengee cha kwanza sehemu ya kwanza cha mkataba wa Roma, sheria ya Kenya pia inapewa kipaumbele wakati wa kuzingatia ombi kama hili, na kuendelea kufafanua kuwa kabla ya kutimiza ombi hili ni vyema kwanza kuzingatia kifungu cha 100 cha mkataba wa Roma kinachosema kuwa ombi litatimizwa kwa kuzingatia mipaka, yani iwapo mashahidi watatoa ushahidi nchini Kenya. Kipengee hiki kinafafanua kuwa iwapo mashahidi watahitajika nje ya taifa husika, gharama zote zitasimamiwa na ICC. Serikali imefafanua kuwa japo sheria inamruhusu shahidi kutoa ushahidi kwa hiari nchini Kenya, sheria za taifa hasa sheria kuhusu uhalifu wa kimataifa mwaka 2008 kipengee cha 16 kinachosema kuwa shahidi hawezi kulazimishwa na serikali kutoa ushahidi mbele ya mahakama yoyote. Kutokana na hilo, serikali inataka mambo matatu: mashahidi kuruhusiwa kutoa ushahidi kwa hiari bila mahakama kushurutisha serikali ya Kenya kuwalazimisha mashahidi kufanya hivyo. Pili, kwamba kiongozi wa mashtaka hatowekea Kenya masharti ambayo hayajanakiliwa chini ya mkataba wa Roma, na tatu, kwamba utafsiri wa kiongozi wa mashtaka wa sheria za Kenya hasa sheria kuhusu mashahidi ni wa kupotosha. Zaidi ya hayo, serikali ya Kenya inasema iwapo mashahidi watalazimishwa kwenda ICC kutoa ushahidi, hatua hiyo itatafsiriwa kama kuwashika mateka bila kujali uhuru wao. Githu Muigai atatoa maelezo haya Ijumaa mahakamani. Hapo kesho, hata hivyo, atafika mbele ya Trial Chamber 5B kutoa maelezo kuhusu ombi la Bensouda la kutaka Kenya kushirikiana nao katika kesi dhidi ya Uhuru Kenyatta. Zubeida Koome, KTN Leo.
Tukiachana na hayo, wanaume wanne walioshtakiwa kwa madai ya kuhusika na mlipuko katika hoteli moja katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 20 kila mmoja pamoja na mdhamini wa kiasi kama hicho. Ingawa wameachiliwa, washukiwa hao Hassan Abdi Mohamed, Mohamed Osman Ali, Yusuf Warsame na Garad Hassan watahitajika kuripoti katika makao makuu ya kitengo cha upelelezi CID kila Ijumaa hadi pale masharti hayo yatakapoondolewa. Wanne hao wanadaiwa kupanga shambulizi hilo ambalo kwa mara ya kwanza polisi walikana ilikuwa mlipuko. Katika uamuzi wake, Jaji Doreen Mulecho alisema kuwa mahakama haikuwa na uwezo wa kukandamiza haki za washukiwa hao.
Marka shuruudaha maxkamadda xiri kartaa, maxkamadda awooddaas ay leedahay.
Adopting the same, it is ordered that each accused person may be.
Muungano wa vyama vya ushirika vya magari ya abiria umesema utapinga mahakamani nyongeza ya ada ya kuegesha magari jijini Nairobi. Viongozi katika muungano huo wamelalamika kuwa hawakuhusishwa kabla ya uamuzi huo kufanywa. Magari ya abiria yanahitajika kulipa shilingi 12,000 kila mwezi kuegesha magari jijini kutoka shilingi 3,000 waliokuwa wakilipa awali.
County governments come with a structure of hacking the fee, the parking fee. And they say that they had already consulted us. And as a SACCOs, we are not yet consulted. So the case in court, and the first round, we lose the case. Now, the SACCO who are not consulted, we want to go to a court to enjoin the case in court of appeal.
The parking fees will remain. Definitely, this cost must be passed on to the consumer. It has to be passed on.
Mpenzi mtazamaji, napumzika kidogo, lakini usiende mbali. Kama ilivyo ada, hivi sasa tujifunze lugha ya Kiswahili kupitia kamusi ya leo, na nitarejea na taarifa zaidi kwa muda mfupi. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno makeke. Makeke ni kufanya jambo kwa haraka bila kuwa makini. Mfano katika sentensi, siku hizi amekuwa na makeke kupita kiasi, kazi zake hazifanyi kwa umakini unaohitajika.
Unatazama KTN Leo.
Karibu tena. Baadhi ya wazazi na watetezi wa haki za binadamu katika kaunti ya Wajir wanataka sheria kali ichukuliwe dhidi ya wanaume wanaowabaka watoto wao wa kike. Haya yanajiri huku familia nyingi zikiamua kufanya kesi kinyumbani na mzozo kutatuliwa kupitia njia ya mshtakiwa kutoa fidia kwa familia ya msichana aliyebakwa. Hamza Yusuf anaarifu.
Yuko jikoni kuandaa chakula cha jioni. Kwa sasa nitamtambulisha kama Rukia. Ni msichana mwenye umri wa miaka 19 ambaye amezaliwa katika boma lenye watoto watano. Kwake anakumbuka vyema kilichotokea alipotumwa dukani na mamake akiwa ameandamana na dadake.
Walikuwa njiani wakatorokea wavulana wawili na baba yake. Sasa huyo mzee ndo ameanza vituko yote na yeye ndo amesababisha.
Hajakata tamaa ya maisha na yuko tayari kurudi masomo ili awe daktari, lakini tangu kufanyiwa kitendo cha kudunisha, anasema hali yake inampa wakati mgumu wa kuendelea na masomo.
Kuna athletics ambaye wasichana wenzangu hata wanacheza, kuna PE time, hata hiyo wakati hata siwezi nikacheza kwa sababu hiyo pain ambayo imenifikia huko abdomen, imenipika teke.
Mamake alijaribu kila hali kutafuta haki za wanawe, lakini alikosa mtu wa kumpa msukumo, kwani mmewe alifariki.
Nilihisi uchungu sana na hata wakati mwingine kufikiria kuhamia kwingine kwa sababu ya kusemwa na watoto wenzao.
Rukia huandamana na dadake kila anapokwenda shuleni, kwani alikosa imani na kila mwanaume. Kulingana nao, familia iliyohusika na kitendo hicho ni mtu aliyemfahamu, tena jirani wao wa muda mrefu. Ofisi ya jinai mjini Garissa hupokea taarifa hizi mara kwa mara, licha ya kesi nyingi kusuluhishwa kinyumbani na taratibu inayojulikana kama maslaha. Ni miezi miwili iliyopita, msichana mwenye umri wa miaka 7 alibakwa katika kaunti ya Wajir na familia ya mtoto huyo kulipwa kondo 7 kama fidia. Na japo kesi hizi bado zipo mahakamani, familia hizi zinahofu kuwa kesi hizo zitafutiliwa mbali, kwani kesi hizi ni za aibu kufuatiliwa kulingana na tamaduni ya jamii ya hapa.
Visa vya unajisi si vita vya kuongeleshwa kwa wazee ama kwa maslaha. Hiyo ni makosa kubwa na inatakana kuchukuliwa hatua.
Msimamizi wa kutetea haki na sheria Bare Aden ameonya wote wanaohusika na vitendo kama hivi kuwa chuma chao kimotoni.
We are ready to do any follow-up, even if it is the farthest angle of Garissa County.
Familia hizi zinasubiri haki kutekelezwa, kwani hakuna anayetaka mwanawe kutendewa maovu kama haya. Hamza Yusuf, KTN Leo, Fafi, katika kaunti ya Garissa.
Mtazamaji, kama ungetaka kuanza kanisa, ni hatua gani ambazo unahitajika kufuata? Lofty Matambo ana maelezo zaidi.
Ni baada ya mshike mshike huu uliohusisha vijana wa Kiislamu ulioibua hisia mseto kuhusu iwapo wafundishwayo makanisani na misikitini vijana wetu ni ya kujenga ama kubomoa.
Watoto wangu wanaenda kanisa na ninaamini chenye wanafunzwa juu wanafunzwa mambo mazuri ya Mungu.
Ndipo katibu wa kudumu wa mambo ya ndani akatoa kauli hii.
Hii itikadi kali inaenezwa sasa kwa mashule, inaonyeshwa kwa madarasa wakati watoto wadogo wanafundishwa, na pia tutaangalia walimu wale ambao wanaomba kuja Kenya hapa ili kufundisha, kuhakikisha kwamba wale wanaingia ni walimu ambao hawawezi kufundisha mambo ambayo hayafai.
Sehemu za ibada ni nyingi mijini na vijijini. Wengi hudhani kwamba kuwa na kivuli na kifaa kama hiki inatosha kuwa mchunga kondoo. Mfano mzuri ni hapa Mwiki katika eneo bunge la Kasarani ambapo kuna kisiwa kuwa na makanisa takriban 150.
Taratibu ilikuweko zamani ni kwamba National Council of the Churches of Kenya ilikuwa na jukumu ya kusahihisha makanisa na ilikuwa inaangalia hata taratibu ya mafunzo na hata uongozi na vile ule kiongozi ametayarishwa, hata kineno la Mungu na elimu ambayo ako nayo, ndio hasa apatiwe ile chati ya akubalike akaanze kanisa. Lakini ikafika wakati serikali ikaondoa hiyo.
Anybody can set up a mosque as long as you fill the other legal requirements of setting up a place of worship.
Je, ni nani anapaswa kuangalia usajili na mwelekeo wa makanisa na misikiti na yanayoendelea humo, na iwapo kuna pengo liwapi? Makanisa na misikiti ni kama taasisi za kijamii zinazopaswa kusajiliwa chini ya sheria na kuchukua miezi 3 ili kuchunguzwa kabla ya kupewa nafasi ya kuendeleza shughuli zao. Inakadiriwa kuwa kila mwezi makanisa kati ya 60 na 70 hupeleka maombi ya usajili, huku misikiti nayo ikiendelea kutanda hasa maeneo ya pwani, kaskazini mashariki na kwingineko. Japo mwongozo wa kusajili makanisa na misikiti upo, idadi ya maeneo haya ya kuabudia inaongezeka kila siku, huku maswali yakisalia kuhusu maadili ya waanzilishi ya maeneo hayo na ni jinsi gani maeneo yanayopaswa kuhuisha nafsi na kulinda roho za waumini yahusishwe na mafunzo ya kigaidi. Lofty Matambo, KTN, Nairobi.
Mtazamaji, tarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa za michezo. Usiende mbali. Mtazamaji, naarifiwa taarifa za michezo zimefika. Kwa hivyo klabu ya Tusker ina matumaini ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya kandanda nchini mwaka huu. Timu hii chini ya mkufunzi wao Francis Kimanzi imesajili wachezaji 11 na kibarua chao cha kwanza kitakuwa dhidi ya Thika United. Moses Wahisi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kama magwiji wengine kwenye ligi kuu ya kandanda nchini, timu ya Tusker inapania kutoa ubingwa wa msimu huu, na ili kufanya hivyo wachezaji 11 wapya wanatarajiwa kuongeza makali katika timu hii. Mchezaji bora zaidi mwaka 2012 Kelvin Kimani, kiungo bora msimu jana Brian Osumba pamoja na Bob Mugalia, Duncan Wafula, Rogers Omondi na Faruk Shikalo wanajiunga na timu ya Tusker. Joaquin Satudo ambaye pia anarejea kubaragaza kandanda nchini baada ya kutamba akiwa na miamba wa soka Azam inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom nchini Tanzania, anatarajia kuimarisha ngome ya ulinzi.
I feel really great honored because wamenipatia second chance kurudi hapa.
Huku akiwa na wachezaji wenye uzoefu na haiba kubwa, mkufunzi wa Tusker Francis Kimanzi atakuwa na kibarua kigumu kuchagua kikosi chake cha kwanza, kwani timu yake ina wachezaji wengi walio na uzoefu. Baada ya kucheka na wavu mara 15 msimu jana, Jesse Were anatarajiwa kumakinika hata zaidi.
Wachezaji wamejoin ya wameleta competition kwanza, na hiyo ni poa, imetusaidia sana, si wengine wenye tulikuwa. Alafu pia wameleta experience.
Tusker ambao ni mabingwa mara 10 wa ligi kuu nchini wana ari ya kuipeleka kandanda mashinani na huenda ugawa michuano yao nyumbani ukawa kinoru mjini Meru. Baada ya kutoa ubingwa mwaka 2012 na kumaliza katika nafasi ya 5 msimu jana, timu ya Tusker FC na ari ya kunyakua ubingwa wa mwaka huu. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Mtazamaji, utaniruhusu nivute pumzi, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi za michezo. Usiende mbali. Karibu tena. Usalama wa wachezaji na mashabiki katika viwanja umepewa kipaumbele katika warsha ya kipekee inayoandaliwa na waandalizi wa ligi kuu humu nchini kwa ushirikiano na maafisa wa ligi ya Uingereza. Washikadau katika sekta ya michezo na usalama wa viwanja humu nchini walijumuika pamoja kujadili swala la usalama viwanjani. Maafisa wa usalama wa viwanja kutoka Uingereza, Makocha, maafisa wa polisi na maafisa wa bodi linalosimamia viwanja humu nchini SSMB wanaonekana kukerwa na utovu wa usalama na uhuni viwanjani. Warsha hiyo inatarajiwa kutoa suluhu ya kudumu kwa kero hilo linalochipuka kila uchao. Wengine waliohusishwa katika vikao hivyo ni marefa na makocha na itakamilika hapo kesho.
We can't tell Kenya how to deal with those problems, but what we can tell the people involved in football is how we've dealt with them in the UK.
Football is family, that's the theme, and we want to ensure that all our arenas are safe and secure, whereby I can bring my kids, you can bring your kids, and ensure that nothing is going to happen to them.
Kutakuwa na mabadiliko kwa fans, hatutakuwa na ile fracas zitakuwa nazo kule tena, because tumekubaliana ya kwamba wale wenye teams wataenda kuongea na timu zao, wawaelezee ndio waweze kuwa na nidhamu, watu wasikuje kwa kiwanja wakiwa walevi.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kukushukuru tu kwa kutupa muda wako. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, naitwa Mashirima Kapombe. Usiku mwema.